Kwa mujibu wa afisa wa Korea Kusini na uchambuzi wa picha za satelaiti umeeleza kwamba Urusi imeipa Korea Kaskazini mafuta na makombora ya kuzuia ndege kama kurudi kwa msaada wa kijeshi huko nchini Ukraine, ambapo pia Korea Kaskazini imeripotiwa kuwa imetuma takribani wanajeshi 10,000 kwenda nchini Urusi, huku wengi wao wakipelekwa magharibi mwa Kursk na kushiriki katika mapambano. Msemaji wa Pentagoni alisema wakati wa taarifa yake kwa waandishi wa habari siku ya Novemba 12. Mshauri wa masuala ya usalama wa taifa wa Korea Kusini wa kuitwa Shin Won-sik mnamo Novemba 22 amesema kuwa Moscow imeipatia teknolojia ya kiuchumi na kijeshi ili kubadilishana na wanajeshi hao. Inaeleweka kuwa Korea Kaskazini pia imetolewa vifaa vinavyohusiana na makombora ya kupinga ndege ili kuimarisha mfumo dhaifu wa ulinzi wa anga wa Pyongyang, Shin amesema katika mahojiano na shirika la habari la SBS la huko nchini Korea Kusini. Pia shirika la habari la BBC kutoka nchini Uingereza siku ya leo limeripoti ya kuwa Urusi inakadiriwa imeipatia Korea Kaskazini mapipa zaidi ya milioni 1 ya mafuta tangu Machi mwaka huu, ambapo madai hayo yalitokana na uchambuzi wa picha za satelaiti. Naye waziri wa mambo ya nje wa Uingereza wa kuitwa David Lammy ameliambia shirika la habari la BBC ya kwamba mafuta hayo ni malipo kwa silaha na wanajeshi waliotumwa huko Moscow kwa vita nchini Ukraine. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim na rais wa Urusi Vladimir Putin inakumbukwa pia waliweka saini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati mwezi Juni mwaka huu. Chini ya mkataba huo pia nchi hizo mbili zinaahidi kusaidiana iwapo zitashambuliwa. Inakumbukwa waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choi Son-hui alizuru huko Moscow na kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov mnamo Novemba 4 ya mwaka huu 2024, ambako pia moja pia kati ya kauli ambayo alizungumza waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini alisema namnukuu, "Nchi yetu yani Korea Kaskazini itasimama imara na wenzetu wa Urusi hadi siku ya ushindi," Choi alisema akitaja shambulio la Moscow dhidi ya Ukraini kuwa ni mapambano matakatifu. Valery Zaluzhny ambaye ni kamanda mkuu wa zamani wa Ukraini na sasa balozi huko nchini Marekani alisema kuwa kuhusika moja kwa moja kwa washirika wa Urusi kama vile Korea Kaskazini katika vita dhidi ya Ukraini ni ushahidi wa mzozo wa kimataifa. Naye pia kiongozi wa nchi ya Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amelishutumu shirika la Marekani la usalama kwa machafuko ya ulimwengu ambayo yanaweza kuongezeka kuwa vita vya uharibifu zaidi. Akizungumza katika maonyesho ya kijeshi huko mjini Pyongyang, Kim alidai uzoefu wake wa awali wa mazungumzo na Washington ulimdhihirisha ya kwamba Marekani alikuwa mkali na mwenye uhasama kuelekea nchi yake. Kamwe kabla ya hapo pande zinazozozana katika rasi ya Korea zilikabiliwa na makabiliano hatari na makali kiasi ya kwamba huenda yakaongezeka na kuwa vita vinavyoharibu mazingira, alisema katika maoni yake siku iliyopita, yani Alhamisi. Bwana Kim amesema tayari wameenda mbali kadri wanavyoweza kujadiliana na Marekani, lakini kile walichokuja kuwa na uhakika kutoka na matokeo si ya utayari wa nguvu ya juu wa kuishi pamoja, lakini msimamo wake kamili wa madaraka na sera kali na uadui kwao ambao hauwezi kamwe kubadilika. Marekani inatafuta kuukunja ulimwengu mzima kwa mapenzi yake na kwa kufanya hivyo inaongeza hatari ya vita vya nyuklia katika rasi ya Korea. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisema hivyo siku ya Alhamisi. Katika hotuba yake kwenye maonyesho ya kitaifa ya ulinzi, Kim alishutumu Washington kwa kutumia vibaya nguvu zake kwa kudai nyanja ya ushawishi ambayo inafunika dunia nzima na kwa kutumia vitisho vya kijeshi dhidi ya mataifa yanayozozana ikiwemo Korea Kaskazini. Shirika la habari la serikali la KCNA limeripoti hivyo. Baada ya kujaribu mazungumzo na Washington siku za nyuma, Pyongyang ina uhakika ya kwamba Marekani haiko tayari kutangamana pamoja na mataifa ambayo hayashiriki itikadi yake, ambako sera ya uchokozi na uhasama ya Amerika dhidi ya Korea Kaskazini haitabadilika kamwe. Kim amesema hivyo. Ulimwengu leo umeharibiwa na migogoro mingi ya silaha na ni yenye machafuko zaidi na vurugu tangu vita vya pili vya dunia. Kim amedai hiyo inamaanisha kuwa nchi ambayo imekata tamaa haiwezi kuitwa taifa huru kweli, kwani hatari inakanyagwa na ubabe. Bwana Kim pia aligusia kuhusu silaha zilizotengenezwa na Domes R za Korea Kaskazini zilizoonyeshwa katika Expo ziko sawa na teknolojia ya kisasa ya kigeni na kuhakikisha usalama wa nchi hiyo, Kim alisema, akipongeza watengenezaji wao. Pia wana kusudi na tabia ya uadilifu ambayo inawafanya kuwa bora kuliko ghala iliyoundwa na nchi za kibeberu katika harakati zao za kupenda mambo yao, uharibifu na faida za kiuchumi. Maoni ya Kim yamejiri siku moja ambayo Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa nchi yake imezindua kombora lake jipya kabisa lililoitwa Oreshnik katika shambulizi lake huko mkoani Dnipro mashariki mwa Ukraini. Amesema jaribio hilo ni kukabiliana na Ukraini kulenga vituo katika maeneo ya Urusi huko mkoani Bryansk pamoja na Kursk kwa muda mrefu, ambako pia ATACMS ya Magharibi na makombora ya Shadow Storm yaliyorushwa na Ukraini Novemba 19 na 20. Kombora la Oreshnik limeundwa kubeba silaha za nyuklia. Hata hivyo, Putin amesema hakujihami kwa silaha za nyuklia katika tukio hilo. Putin pia mara kwa mara ameonya kuwa Urusi itatumia silaha dhidi ya nchi yoyote ambayo silaha zake hutumiwa kupiga malengo ndani mwa Urusi. Mwisho wa taarifa hii, pia nakumbusha kwamba unaweza ukajiunga na group la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajumuika sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo kupitia grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha pesa cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, 0679619650 ndiyo nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kupata taarifa na matukio moja kwa moja kutoka Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kwa kupitia grupu la WhatsApp.